Karibishe sana kwenye ibada hii ya siku ya Bwana ya 14 baada ya Utatu na ya 15 baada ya Pentekoste. Na tuanze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi ya 101 mstari wa 4 hadi wa 8. Soma kwa kupokezana Zaburi ya 101 mstari wa 4 hadi wa 5. Kwangu lililo ovu sitalijua. Macho yangu yamemwelekea katika nchi, haya akae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Mstari wa 8 kwa pamoja. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, nitawatenga wote watendao uovu na mji wa Bwana. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba.
Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Wapendwa wa kanisa la Bwana, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumsikie na tumche, tumsikie tena tufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, na wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, ili kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukipiga magoti ungamo lile la tatu. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa hiyo, ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yako, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Ee Bwana, unirehemu. Licha ya dhambi zake hakufanikiwa, bali yeye azungapewa rehema. Bali wewe umenitumikisha, umenichosha kwa maovu yako. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, kombolewa. Damu ya Yesu kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye Mungu mwenye kusifiwa.
Sifa ni nyingi yasifiwa moja hata kamwimbia Yesu anipenda na Yesu Mwokozi. Yesu, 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 penda Yesu Mwokozi kweli, penda. Inasema hivi: E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sisi wote kwa kutupa neema na kibali kusogea mbele za uso wako hemani patakatifu pako kuweza kukuabudu. Asante Mungu, tunakushukuru uliotutoa mbali na mbali, mahali ambapo umeruhusu sisi tuishi ili tukusanyike hemani mwako. Na hii ndiyo sheria ambayo ulisema siku sita utafanya kazi na siku ya saba ni sheria ya Bwana, mtakuja kuniabudu. Tumekuja kwako tukiwa na neno la asante ya kwamba tumeona mengi umetutendea kwa wiki nzima. Tulisafiri huko na huko, tulitembea huko na huko, japo sisi ni wazima, wenzetu wengine ni wagonjwa, wengine wanapumua kwa mashine, wengine wamezikwa, lakini ni neema yako na wema wako tu umetufanya hivi tulivyo. Tunakushukuru Bwana. Tunaomba basi ibada hii ukaibariki wewe. Muhimu wa ibada hii ni sisi kuwa pamoja na wewe. Uwepo wetu sisi sio kitu kuliko wewe. Na watu hao wamekuja kwako na wewe umesema ahadi yako, yoyote anayekuja kwako hutamtupa. Tuna shida nyingi, tuna maswali mengi, tuna matatizo mengi, tunavileta mbele zako Bwana. Ukatuponye, ukatutakase kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Tumia neno lako, tumia liturujia, nyimbo za sifa kwa watoto wako waliojiandaa kwa ajili ya kutumikia wewe, na sadaka na vyote na matangazo viwe baraka mbele za uso wako, vikavuviwe na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, tuponywe na wewe, tutiwe nguvu na wewe, tusaidiwe na wewe, tubarikiwe na wewe, kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tunajua kwamba ukitubariki, ukituponya, ukitusaidia, tutazidi kuja tena na tena katika malango yako, na imani yetu itaongezeka. Tutasema tumemwona Bwana, na sisi haja yetu tukuone wewe. Tuondolee kila elimu na vikwazo mbalimbali na vifungo na roho za mashetani na kila aina ya uharibifu unaotutenga na uso wako. Kwa kuwa umesema wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuumbie moyo wa ibada kwenye ibada hii, hata kama tumekuja kwa unafiki wasindikiza wengine, tukaone jinsi wanavyofanya kitu gani kinaendelea, basi tumia ibada hii kuwa nafasi ya kutuponya na kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukuamini hivi, amen. Karibu tu.
Efeso mlango wa 4 mstari wa 25 hadi 29. Efeso 4:25 hadi 29. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Enyi wa 25 hadi 29. Basi vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, Ili liwape neema wanaosikia. Amen. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee wa Bwana. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
Na kanisa anasema ya kwamba tukikaa katika maneno yake yaliyo kweli, oh, kweli hiyo itatuweka huru sisi sote.
Tukikaa ndani yake Bwana Yesu, tutaifahamu kweli yake Yesu,
Na hiyo kweli
na hiyo kweli itatuweka huru, tutakuwa huru kweli kweli.
Sisi sote.
Tukikaa ndani yake Bwana Yesu, tutaifahamu kweli yake Yesu,
Na
Ya Bwana ya 14 baada ya utatu. Neno kuu, mpende jirani yako. Ni matangazo ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tangazo la kwanza, tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda na kutuongoza juma lote hili. Nasi tunakaribisha wageni wote mliofika kuabudu pamoja nasi, mjisikie mko pamoja na ndugu zenu. Kama kuna mgeni ambaye ni mara ya kwanza kusali mahali hapa, tafadhali nimwombe asimame ili washarika wapate kumfahamu. Miongoni mwetu kuna watumishi wa kanisa, hao watatambulishwa na mchungaji. Wale wengine naomba wasimame kama wapo. Mwingine wote tutakuwa kwenye zamu kwa siku hiyo. Tangazo la nne, mahudhurio na matoleo ya Jumapili iliyopita ya kuongoza siku hiyo kwa kutoa mavuno ni kama ifuatavyo. Kuna mitaa 10 imeorodheshwa mahali hapa. Mtaa namba 1 ni kilele cha mavuno itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9 2024, na mitaa ifuatayo ndiyo ambayo itaongoza siku hiyo: Forest Magharibi, Bigwa, Area 5 na 6, Police Line, Kihonda Magorofani, Sua, Railway, Forest Veta, Kilakala, Kigurunyembe, na wageni wasio na mitaa wakaribishwe kutoka kwenye chombo chochote. Tangazo la 8, washirika wote wa Kanisa Kuu Bungo wanakumbushwa kujiandikisha katika jumuiya zao ili usharika uwe na takwimu halisi za washarika wa Kanisa Kuu Bungo. Kwenye daftari la kanisani hapa idadi inaonekana ni kubwa ya washarika, lakini ukienda kwenye jumuiya kule kiasi hicho hata nusu hakifiki. Kwa maana hiyo basi tukumbushane tena mahali hapa, kila mtu ajiandikishe kwenye jumuiya yake ili jumuiya iweze kuleta taarifa ambayo ni sahihi kanisani hapa kwa ajili ya kupanga mipango mizuri ya usharika. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la 9 na la mwisho.
Wapendwa wazee wa kanisa, parish worker na washarika wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kusimama mbele yenu ili niweze kusema neno kama mchungaji alivyosema. Nilipofika hapa mlinikaribisha. Nilijitambulisha nikasema nitafanya kazi kwenye mradi kwa muda wa mwaka mmoja. Na sasa mwaka huo mmoja umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama hapa ili niweze kuwaaga. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa. Mmenitunza vizuri, nimeishi vizuri, na hata ninaondoka sitajuta kushirikiana na ninyi Bungo. Ninafurahi sana. Asante mchungaji na mwinjilisti, mlihangaika sana kunitafutia mahali pa kuishi. Nimeishi vizuri. Na ninyi washarika, ninapenda kuwashukuru sana. Kila mliponisalimia pale nje nilipata faraja. Usije ukasema hivi mimi sikuwa karibu sana na yule mchungaji. Lakini kile kitendo cha wewe kunyoosha mkono kunisalimia kilinipa faraja sana. Leo nilikuwa na tafakari wakati natembea. Kuna mama anakaa pale anauza duka. Sijawahi kujitambulisha kwake, ila nimekuwa nikipita pale. Kila nikipita hata nisiposalimia ataniita, dada, habari za watoto, kila siku. Kwa hiyo hilo lilinikumbusha hata kabla sijatoka nipige simu nisalimie watoto nijue wanaendeleaje, ili akiniuliza niseme habari za ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa yote, na mimi ninawaombea baraka za Bwana. Nitamisi sauti zenu, waimbaji mlikuwa mnaimba vizuri, mnanibariki sana, lakini nitawafuata YouTube, na Mungu akipenda tutaonana tena. Daima.
Nilijitambulisha ninatoka Karagwe, Diocese ya Karagwe, huko ni kwetu. Sasa ninaenda kwetu. Karibuni Tana River County, Ngao sub-location. Asante.
Na vijana mbalimbali. Tuna shida tu mtusaidie kitu kimoja. Tunaomba kitu kimoja tu hapa, ila mtu atawaelekeza ambavyo wanavyotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kwenda kuhubiri Injili Ulaya kaskazini na mashariki, tutakapoenda Ulaya, vijana wetu wataondoka hapa vijana 20. Vijana wataondoka ni 20. Kwa hiyo kuna namna tunavyotakiwa tukawatunze kule Ulaya watakapokuwa. Shida yangu ni kitu cha dakika 7, hamtaamini kitakavyoenda mbio, kwamba hao vijana watakaoondoka 20 tarehe 10 mpaka tarehe 15 ili Injili Ulaya, tulikuwa tumetindikiwa vitu. Siku sikukuu ya kuoshwa, kukesha, kuomba, ana ngozani usiku, siku ya kuoshwa. Watalelewa kama mtakavyokiri. Kwa nilikuwa ili watoto hawa kesho na kesho kutwa waonekane kuna kitu na wao walipobatizwa walifanya kwenye usharika wetu. Kama mnavyojua tuna ujenzi, inatusaidia. Leo nitajeni wenyewe, leo nisitaje mimi. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa uzima wa mbinguni. Tuombe. Chunga wa taifa lako unaookoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na wajalie watoto hao ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hiyo ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo, wadumu katika imani, uwaokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakafikie ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Kwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hao kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani ambayo watoto hao wanabatizwa. Washarika wote naomba tusimame. Je, mnamwamini Mungu mmoja? Kwa kukiri imani ya mitume tukisema namwamini.
Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada ya mafundisho ya kanisa. Wazazi na wadhamini na wawe ahadi ya ubatizo. Je, wazazi na wadhamini mnaahidi mbele ya usharika huu wa Kanisa Kuu Bungo kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Wapendwa Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika usharika wetu wa Kanisa Kuu Bungo wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe yale wake mwana wako katika mto Yordani, akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Na mwili twakusihi. Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wa milele. Kwa rehema yako twakusihi. Siku siku ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha kuomba tumana goza miguu siku siku mtakatifu wako ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi walinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopokea leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni uwape fungu lao mbinguni uliowaahidia pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Katika saa ya kuona uchungu na mahangaiko, hata kwa ulinzi wako umewajalia kuwa na leo hii kwa njia ya ubatizo wamepokelewa kuwa katika kundi lako na warithi wa uzima milele. Ee Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika huu wa Kanisa Kuu Bungo, kukutukuza na kukushukuru kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twakuomba uwasikie. Amen. Vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina lako takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, nisisahau yale yote Bwana aliyonitendea. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Amen. Wazazi, Roho Mtakatifu wako wapate kuwalea watoto wao kwa upendo, ili wakujue wewe Mungu, wakutii, wawe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen. Na Bwana ukiangalia kwenye
Simama basi kwa Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, Uliniona Baba,
Uliniona toka mbali, Ukaniita toka mbali.
mwambie akakuita. Leo nimekuja, nimekuja
Leo nimekuja kwako Yesu, kukusifu.
Mwambie tena, uliniona Baba,
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali.
ukaniita,
Leo nimekuja kwako Yesu, kukusifu.
Uliniona Baba,
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali.
ukaniita, Leo nimekuja
Nimekuja kwako
kwa moyo wa shukrani. Mwambie tena, uliniona Baba,
toka mbali, ukaniita toka mbali.
ukaniita, Leo nimekuja
Nimekuja kwako Yesu, kukusifu.
Uliniona toka mbali mbali, ukaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yawe kukusifu. Uliniona Yesu,
Uliniona toka mbali,
ukaniita toka Mwambie leo umekuja kwako, umekuja kumsifu.
mbali. Nimekuja Yesu.
Mwambie tena, mwambie tena, uliniona Baba, ukaniita Yesu, leo nimekuja kwako, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Tena, uliniona Baba, wengine hawakuona kama unafaa, lakini Yesu akasema anakupenda. Inua tena, uliniona Yesu, Yesu, leo nimekuja kwako, nimekuja kwako. Hebu inua mkono wako juu, inua kidole kimoja juu, kidole kimoja juu, namna hii, namna hii, alafu mwambie ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako. Weka tena kidole juu, weka tu, weka tu, mwambie juu, kidole juu. Weka makofi kwa ajili ya Yesu. Shangwe kwa Bwana. Yesu ubakile. Ubakile Bwana. Mwambie tena sikie. Mwambie ubakile ishara. Ubakile. Ishara ubakile. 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 Kwa Kiswahili tena. Yesu unaweza. Sasa ndo tunacheza. Tunacheza leo. Haya wote. 2, 2, 2, 2. Shangwe kwa Yesu. 2, 2, 2. Yesu, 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 Yesu. Break it up, break it up, break it up. Mshangilie Yesu kwa makofi. Shangilie tena. Shangilie tena.
Lakini kutokana na mavuno yetu yaliyoko mbele yetu, tutaendelea kukumbushana juu ya habari ya kutoa sadaka ya mavuno, na tutasoma somo kutoka Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote, kumshukuru Baba Mchungaji, mwinjilisti na parish worker na wazee wa kanisa na waumini wote, na wasalimu katika jina la Bwana. Tunaendelea kukumbushana juu ya habari ya mavuno. Tunaposema mavuno, tunaelewa nini juu ya habari ya mavuno? Mavuno ni mchakato wa kuvuna na kufanya kile ambacho Mungu ametupa. Bwana Yesu apewe sifa. Mavuno ni mchakato wa kutoa vile ambavyo Mungu ametupatia kama matunda bora. Mavuno ni mengi ambayo tunayafanya katikati ya maisha yetu na hapa duniani. Kuna mavuno ya namna mbalimbali ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Mungu ametupa kazi za kufanya mashambani. Mungu ametupa kazi za kufanya maofisini. Mungu ametupa vitega uchumi mbalimbali. Hayo ni mavuno. Mavuno si wale tu wakulima wanaoenda shambani, hapana. Hata kazi unayofanya, hata biashara unayofanya, hayo ni mavuno mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Sadaka ya mavuno ni chemichemi. Chemichemi katika maisha huwa haikauki. Hivyo hivyo na sadaka juu ya maisha yetu ni kama chemichemi. Sadaka ya mavuno inatuhuisha. Sadaka inatupa kibali mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Je, ni kitu gani utamtolea Mungu mwaka huu? Amekulinda tangu Januari na hata sasa ni mwezi wa 9. Amekupa nguvu. Umejipangaje kumtolea huyu Mungu wako juu ya habari ya mavuno uliyojiandaa kwa mwaka mzima? Umejiandaa kupokea baraka gani kwa Mungu wako mwaka huu kwa ajili ya mavuno Mungu aliyokupa shambani mwako? Mungu amekupigania, amekujalia, umepata vitu vizuri. Mungu amekupigania, amekujalia, umepata neema ya kupata kazi katika ofisi fulani. Je, umejiandaaje kumpa huyu Mungu kile ambacho amekupa kwa mwaka huu? Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako unazungumza nini juu ya hiyo sadaka Mungu ambaye amekupa, ambaye amekupa riziki? Mungu amekupa neema, umevuna vilivyo bora. Mungu amekupa neema, umepanda vilivyo bora. Mungu amekupa neema, umepalilia vilivyo bora. Je, utampa nini huyo Mungu aliyekupatia hivyo vitu vyote? Tunaweza kujifunza mambo machache ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya ili sadaka ikawe ni chanzo cha baraka kwa maisha yetu. Kuzingatia ubora wa mali. Ukisoma katika ile Mwanzo 4 mstari wa kwanza kuhusiana na habari ya Kaini na Habili. Kaini na Habili walikuwa ni mtu na ndugu yake.
Hawa ndugu wawili walipoenda kumtolea Mungu sadaka zao, Habili alienda kwa moyo wa ukunjufu, lakini Kaini alikuwa na moyo wa mashaka. Je, wewe leo hii upo kama Kaini? Jaribu kutafakari juu ya sadaka yako Mungu aliyokupa. Jaribu kutafakari juu ya sadaka yako Mungu aliyokupatia juu ya maisha yako. Mungu amekupa vitu vizuri, Mungu amekupa vitu bora, basi na wewe jaribu kumletea huyo Mungu vitu vilivyo bora. Na Mungu atakujaza, na Mungu atakuongezea siku zako za kuishi kupitia hiyo sadaka. Kuna sadaka ambazo ndugu zetu walitoa, ndio maana tupo mahali hapa. Kuna sadaka mama yako alitoa, ndio maana mahali upo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe hebu jaribu kumtolea huyo Mungu sadaka juu ya watoto wako. Mwambie Mungu, sadaka hii mwaka unapotoa, Mungu ukawabariki watoto wangu, Mungu ukawainue watoto wangu, Mungu ukainue ndoa yangu, na Mungu atasikia hayo maombi yako. Bwana asifiwe. Kwa majivuno wala manunguniko. Ukisoma ile Wafilipi 2 mstari wa 14, Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu linatufundisha tutende mambo yote pasipo manunguniko. Yamkini wakati mwingine Wakristo tumekuwa na manunguniko juu ya sadaka. Wapendwa, sadaka hainungunikiwi hata siku moja. Unaponungunikia ile sadaka, hakika Mungu hataipokea kama alivyokataa kuipokea ya Kaini. Toa sadaka yako kadri Mungu alivyokupatia. Toa sadaka yako pasipo majivuno ya aina yoyote. Toa sadaka yako ukimpa Mungu kwa ukamilifu aliyokupatia. Bwana apewe sifa. Tusitoe sadaka kwa manunguniko. Tusitoe sadaka tukisema kwamba natoa sadaka kama mchango. Toa sadaka ukijiconnect na Mungu. Toa sadaka ukiisemea ile sadaka kitu. Na Mungu atusaidie wapendwa katika Kristo. Jambo la tatu, toa sadaka yako kwa imani. Wapendwa, tukisoma habari za Ibrahimu alivyoambiwa amtoe mwana wake wa pekee Isaka. Ibrahimu alienda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Alienda mbele za Bwana kwa imani, kwa sababu alijua ndani ya moyo wake anayemtumikia. Na wewe siku ya leo tambua unayemtumikia juu ya maisha yako. Tambua kwamba sadaka ambayo utamtolea Mungu ni kitu chema kwenye maisha yako. Tambua kwamba hiyo sadaka unayomtolea Mungu haumpi mwanadamu, bali unamkopesha Mungu. Unajiwekea hazina mbele za Mungu. Ukisoma ile Ezekiel, utamwona Ezekiel alivyo. Kumbuka hata sadaka nilizokupa, hata kama ilikuwa ni kidogo, hebu Bwana kumbuka hizo sadaka nilizokupa. Mwambie Bwana hata wewe siku ya leo akumbuke sadaka, hata kama ulimtolea vichache, mwambie akumbuke hiyo sadaka juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini wakati mwingine unapita katika changamoto ambazo zinakukwamisha, ambazo zinakuumiza moyo. Hebu mwambie Mungu, kumbuka juu ya sadaka ambazo nimekutolea. Bwana, kumbuka juu ya sadaka ambazo nimekupa, na Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kujifunza faida za kumtolea Mungu sadaka. Sadaka inaongeza kibali mbele za Mungu.
Sadaka inaongeza kibali mbele za Mungu. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa 21 utaona juu ya habari ya Yusufu ambapo alipewa kibali na mfalme. Hivyo nasi tujifunze kupitia sadaka kwamba sadaka inaongeza kibali. Sadaka itakupa kibali pasipo watu kutarajia kwamba Mungu atakuinua. Sadaka itakupa kibali ofisini kwako. Sadaka itakupa kibali kazini kwako. Sadaka itakupa kibali shambani mwako. Sadaka itakupa kibali kwenye biashara yako. Sadaka ukinenea na ukimwomba Mungu itakupa kibali. Tusitoe tu sadaka kwa mazoea kwamba mwaka jana nilitoa gunia moja na mwaka huu nitatoa gunia moja. Kama Mungu amekupa zaidi, toa zaidi. Kama Mungu amekubariki zaidi, toa zaidi ili uendelee kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Sadaka kwa manung'uniko. Tusitoe sadaka zetu tukiangalia maslahi yetu binafsi, bali tutoe sadaka ambazo zitamtukuza Mungu na yeye atatupa kibali kwenye maisha yetu. Mungu atakupa kibali, Mungu atakuinua tena upya, Mungu atakuketisha na wakuu, Mungu atakuketisha ofisini watu ambapo hawakutarajia. Mungu atakuinua kupitia hiyo sadaka yako. Bwana apewe sifa. Tukumbuke kwamba sadaka ambazo tunatoa kwa Mungu tunaweka hazina mbele yake. Tunajiwekea hazina juu ya maisha yetu. Tunajiwekea hazina sisi na watoto wetu. Tunajiwekea hazina sisi na familia zetu. Tunajiwekea hazina sisi na ukoo wetu. Bwana apewe sifa. Naweza kutoa mfano mmoja wa kijana tu kazi. Nitakutolea sehemu yangu yote ya mshahara wa kwanza, nitakupa wewe. Na Mungu alipomsaidia akapata kazi. Kweli alienda mbele za Bwana akamwambia Mungu, nilikuahidi nitakutolea hii sadaka na mimi nimeleta hii sadaka. Akasimama mbele ya washarika akasema, huu ni mshahara wangu wa kwanza kazini, natoa yote. Watu wakaanza kuulizana, atakula nini? Atavaa nini? Ataendaje kazini? Mshahara wote ametoa huku kanisani. Yule kijana akatoa sadaka yake. Wakatoka ibadani akaenda nyumbani. Ili anafika tu nyumbani, anapigiwa simu, anatumiwa hela zaidi ya kile ambacho alitoa. Kwa hiyo hata sisi wapendwa, tujifunze kutoa kwa Mungu. Mungu anajua atakulisha nini. Mungu anajua atakuvisha nini. Mungu anajua watoto wako watasoma kwa namna gani. Mtolee Mungu katika roho na kweli. Usiwe na roho ya makunyanzi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma habari za Anania na Safira, waliahidi kwamba watakapouza watamtolea Mungu, lakini walivyokuwa na roho za ubinafsi, walipopata zile mali wakasema tufiche sehemu kidogo. Na uone Mungu alivyo wa ajabu, hizo mali hata walizozificha hawezi kutumia kwa sababu walikufa. Na sisi tujifunze kumtolea Mungu, tusiwe na roho za umimi mbele za Mungu. Mtolee Mungu ukimwamini kwamba Bwana atafanya kwenye maisha yangu. Mtolee Mungu katika roho na kweli. Mtolee Mungu kile ambacho amekupa kwenye maisha yako. Mtolee Mungu hata kama ni kidogo, jifunze kutoa. Mungu atakuzidishia. Na Mungu atabariki kapu lako, atabariki thamani ya vitu ambavyo ulivyo navyo, atabariki kile ambacho sisi wa Kristo wa Bungo. Mungu atuinue tumtolee vitu ambavyo ni vitu vya thamani. Mungu atuhuishe nafsi zetu tukamtolee vitu ambavyo ni vya thamani mbele zake. Bwana apewe Na Mungu atatuinua, atatuinua mashambani, atakuinua kwenye kazi ulio nayo pale ofisini, atakuinua mashambani, atakuinua kwenye hiyo biashara yako. Hata kama unauza nyanya na pilipili, Mungu atakuinua kwa kile ambacho utamtolea. Mungu atakuinua kwa kile kidogo ambacho atakupatia kwenye maisha yako. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mungu wetu ni mwaminifu kila siku. Mungu wetu hajawahi kumwacha mtu anayemtumikia hata siku moja, wapendwa. Nao jifunze kumtumikia Mungu kupitia sadaka zako. Jifunze kumtumikia Mungu kupitia sadaka ya mavuno yako ya mwaka huu. Mungu amekulinda na ajali mbalimbali. Mungu amekuepushia na magonjwa mbalimbali. Yamkini wakati mwingine uliugua wakasema huyu atakufa, lakini Mungu akakusimamisha tena na wakaendelea kukuona. Yamkini kwenye masomo yako ulipitia changamoto mbalimbali, wakasema utafeli mtihani, lakini wakaona tena ukiinuka. Mtolee Mungu, mshukuru, mwambie Mungu, ninakutolea hata huyu mbuzi uliyenipa kama zawadi, nakutolea hata huyu ng'ombe ulionipa kama zawadi. Ninakushukuru kwa sababu umewalinda watoto wangu. Ninakushukuru kwa sababu umemlinda mke wangu. Ninakushukuru kwa sababu umemlinda mume wangu. Ninakushukuru kwa sababu umenilinda hata mimi nilipopita kwenye magonjwa, nilipopita kwenye dhiki, umekuwa pamoja nami. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho amekupa. Usiangalie hata kama ni kidogo, basi mtolee Mungu, mshukuru Mungu naye atakuinua, atakuinua na atakubariki. Bwana apewe sifa. Na Mungu atusaidie. Pata muda wa kutafakari. Mwambie Mungu, usilete tu sadaka yako kwa sababu mchungaji amesema tunatoa mavuno. Pata muda wa kutafakari. Pata muda wa kutafakari wiki hii utamtolea nini Mungu wako. Pata muda wa kutafakari utamtolea nini huyu Mungu wako. Pata muda wa kusema naye. Usipingane na moyo wako. Pata muda ili Mungu utakapokwenda kumtolea akakuinua kupitia hiyo sadaka. Bwana apewe sifa. Nihitimishe kwa kusema, wapendwa katika Bwana, tujifunze kutoa mbele za Mungu. Tujifunze kutoa sadaka ambazo ni bora mbele za Mungu, na Mungu atatuinua. Tusiwe na roho za makunyanzi mbele za Mungu. Tusiwe na roho za umimi mbele za Mungu. Mungu amekupa, anaweza kuvitoa kwa dakika moja tu. Mungu alivyokupa, anaweza akakutoa kwa dakika moja tu na ukapotea hapa duniani. Lakini huyu Mungu aliyekupa uzima, lakini huyu Mungu aliyekupa neema, lakini huyu Mungu anayekupa kibali, anayekupa kibali ofisini, mwambie Mungu, mwaka huu nitakutolea dhabihu iliyo safi na yenye kukupendeza mbele zako. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa kuwa umesema na watoto wako, na sisi Bwana tunaomba Mungu ukatupokee sisi watoto wako tunapokwenda kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya mavuno. Bwana, sema na kila mmoja aliyeingia hemani mwako Mungu, akakutolee ile sadaka ambayo ni safi na yenye kukupendeza wewe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, roho za vipingamizi ambazo zinaenda kuinuka kwetu, tunaenda kukataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe Mungu ukatupe kutafakari zile sadaka. Mungu, tukatoe sadaka ambazo zitatuuisha na kutufundisha. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante Mungu kwa sababu utasema na watoto wako. Asante Bwana kwa sababu utasema na vijana wako. Utasema Mungu, utasema kupitia hizo sadaka Bwana, kupitia hizo sadaka zao za mavuno. Usiache familia zao, usiwaache watoto wao, usiwaache ndugu zao, usiache Naomba na kuamini, amen.
Kumbe kukaa baa hakutanoga kama hekaluni. Wakaona, e Bwana, kuenda sehemu mbalimbali za starehe zenye majina marefu ambayo hata ni ngumu kutamka hakutawasaidia kama madhabahuni. Na ndio maana wamesema neno moja tu wamelitaka. Wanadamu wanao maneno mengi mengi sana, lakini wao wametaka neno moja tu kutoka kwako. Ukalitakabali hilo neno moja, e Bwana, wanalolitaka likawafae wakae nyumbani wao na familia na mwalimu wetu wa kwaya ya uinjilisti. Neema yako e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, uso wako ukiwa pamoja nao, wataendelea kuwa na kiu na shauku na kujisikia fahari, kusikia fahari Bwana, kama wengine wanavyosikia fahari Bwana kuhonga watu mbali na mbali, wao wajisikie fahari kukutolea wewe Mungu uliye hai. Wao wanavyotaka e Bwana watu kusifiwa na watu, wanataka wao wewe ndio wasifu. Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ibariki familia hii kama ulivyotufundisha kwa kupitia mtumishi wako asubuhi hii kwa neno hili ya kwamba hakuna aliyekutolea kafilisika, na wenyewe wamekuja kukushukuru, na hakuna e Bwana aliyekuja kukaa nyumbani mwako akafukuzwa. Waweke kukaa nyumbani mwako, uwape neno, waondolee maneno katika Kristo Bwana, amen. Bwana Mungu, na yeye kwa Yesu Kristo hivi hivi nasema ni huruma, nasema ni Zinafanya kazi uliwaidia ndugu zetu, uliwaidia baba zetu, uliwaidia tunaowajua na tusiowajua, walioandikwa kwenye Biblia na ambao hawakuandikwa. E Bwana, ukabariki fungu la 10 likakuzalia matunda kwa utukufu wa jina lako Mungu sina mwisho. Amen. Pokea baraka za
Kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukutolewe sasa na mili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lilidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu zote, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote washirika wote wa kanisa kuu Bungo, na zaidi sana tukiwaleta wagonjwa wote walio majumbani, walio mahospitalini, hospitali tofauti tofauti. Kipekee tukimleta mzee Mwalukasa, tukimleta e Bwana Mungu wa mbinguni mzee Sekadodo, tukimleta mbele za uso wako Miriam Kachale, tukimleta Petro, tukimleta Mary Kusiga, hata wale ambao Mungu tumewasahau mbele zako, lakini madhabahu yako, kwa kuwa nafsi zao na majina yao viko katika madhabahu hii, e Mungu wa mbingu na nchi, ukawakumbuke. Liangalie neno lako kwamba wewe ni Mungu tuponyaye. Tunawaombea ukawaponye, Bwana wetu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Akae nanyi. Pokea baraka za Bwana wote mnaomwamini Mungu na kumtegemea. Bwana awabarikie na awalinde. Bwana awaangazie nuru ya uso wake, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukae kwa sala kimya. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu, twakusihi. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tumefika mwisho mwema wa ibada yetu hii ya kwanza. Tushukuru kwa uvumilivu wenu na uwepo wenu mpaka muda huu. Tushukuru wote ambao wamechangia kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili Ulaya. Mungu awabariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kinywa na moyo. Tushukuru Praise Team, tushukuru fundi mitambo wa kinanda cha Note, tushukuru kwa ya upendo, tushukuru kwa vijana, wazee wa kanisa waliozama na wasiozama, kila muumini mahali pake. Mungu wa mbinguni akawape haja ya mioyo yenu. Tunawakaribisha tena kwenye ibada itakayoanza kesho. Mungu wa mbinguni awe pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Naomba msisahau mnaosimamia watoto, mtakaosimamia ndoa. Ukikubali kusimamia, maanake mpaka kufa. Kuna watu wengine wanataka tu.
Fikishe mbinguni wokovu moyo wangu.
Tarehe 1 mwezi wa 9, lango la tarehe ya leo katika mwezi huu. Tuna furaha kabisa na kiongozi wenu mchungaji, ikiwa ni mwaka wangu wa 4 wa kukaa Bungo. Na mpokee baraka zake Mungu aliye hai. Wote tushirikiane kusema neema.
Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Yule ambaye unampenda.